E bwana mtazamaji, mambo vipi? Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Ni kawaida yetu kuleta interview na matukio mbalimbali ya kijamii na matukio mbalimbali ya burudani ambayo yameweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Sasa leo nipo na interview moja kidogo ya kitofauti ya kipekee kidogo. Kuna dogo mmoja mnamfahamu kwenye mitandao ya kijamii anaimba singeli, Dogo Paten. Sasa leo tuna dogo ambaye anafanana fanana naye, anaitwa, utamfahamu kwa majina yake, atajitambulisha hapa. Anafanana fanana naye kidogo, anataka kufanana na Dogo Paten. Sasa huyu dogo bwana ana madini fulani hivi, anataka ashare na wewe leo, wewe ambao umekutana na hii video mtandaoni. Lakini niseme shukrani sana kwa director Fazo ambaye amesababisha unanipata kwa usikivu ulio mzuri kabisa. Naitwa Junior na hii ni Junior Media. Upande wangu wa kushoto niko na kijana bwana ambaye tunaenda kumsikia na mengi ya kuzungumza naye bwana, ambaye unanitazama kokote unakonipata kwa usikivu mzuri. Bwana, mambo vipi?
Mambo fresh brother.
Kama kaa?
Kama kawa.
Angalia kule mbele mzangu.
Yeah.
Uko poa?
Mimi niko poa kabisa.
Kwa majina unakujua kama nani?
Kwa mimi kwa majina yangu naitwa Ramadhani, ila kwenye mitandao wananifahamu kama Remi Dayo. Yeah. Yani nafanya sanaa ya mziki wa singeli. Ya, ili natamani siku moja singeli iweze kufika mbali. Lakini ndo kama naanza, yani ndo naanza mziki wa singeli kutokana na changamoto ambazo nazipitia, changamoto ndogo ndogo hizi. Ya, ila natamani siku moja mziki wangu wa singeli niweze kukutana na mabraza wakubwa waweze kunisupport.
Ngoja kwanza. Umesema unafanya mziki wa singeli, si ndio?
Ya, nafanya mziki wa singeli. Ya.
Kuna nyimbo zote ambazo ushawahi kurekodi labda?
Kuna masuala ya nyimbo, nimeshawahi kurekodi nyimbo, ila niliporekodi bei ilikuwa ni kubwa kutokana sina kipato cha pesa, nyimbo ikawa haikutoka.
Lakini mpaka leo producer anayo.
Producer anayo.
Kwa hiyo ni swala tu la hela, producer anaachia ngoma.
Ni swala la hela, lakini sasa producer mwenyewe, yani ngoma alivyoifanya mwenyewe sikupenda, kutokana labda kipato kilikuwa ni kidogo, maana ilikuwa ni bei rahisi tu. Kwa hakufanya kwa mapenzi ya dhati. Kwa hiyo mimi nilivyoisikiliza nikaona da,
bado haijafikia ile level ambayo unaitaka wewe.
Ya, haijafika ile level ambayo mimi naitaka mimi.
Watu wamekuwa wakikufananisha na Dogo Paten kwamba muonekano, hata uimbaji, miondoko nini, yani kama unagusagusa bwana za mkubwa mwenyewe Dogo Paten. Vipi? Kuna ni ndugu yako, mdogo wako, brother au inakuwaje?
Dogo Paten, yani watu kweli waliniambia kwamba kama kuna namna nafanana naye, ila moja kwa moja mimi kama mimi naimba kama Dogo Paten, kuanzia sauti, jinsi anavyoimba yeye. Ya. Na pia kitu kingine, Dogo Paten ni mtu kutoka Kigoma. Na kitu kizuri au niseme kama bahati, mimi pia ni mtu kutoka Kigoma. Ya.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo unaweza mzee ukatupigia miondoko hapo kama ya Dogo Paten au nyimbo ambayo ushawahi kurekodi ambayo ina melody kama ya Dogo Paten?
Ile nyimbo ambayo nimekwambia haijatoka ni melody kama za Dogo Paten. Na pia ninavyoimba mimi ni kama Dogo Paten, yani hata ukisema nikuimbie nyimbo yake yoyote, yani hata sasa hivi, yani ni vile vile, yani sidhani kama kuna changamoto ambayo itapita katikati kwa sababu ninavyoimba ni kama yeye vile vile. Yeah.
Sasa hem, tupe kidogo bwana, mtazamaji naye atakaone kweli aliomo yamo.
Yani tupite kama Dogo Paten.
Hiyo nyimbo yako ambayo umesema iko kwa producer haijatoka ambayo ina melody kama za Dogo Paten.
Nyimbo yangu mimi.
Angalia kule sasa.
Nyimbo yangu mimi inatambulika kama DIX. Inaitwa DIX. Tulishirikishana, tulikuwa watu wawili, ila mstari wangu mimi naanza kama ifuatavyo.
Twende mzee.
We mara ya kwanza kumwona mimi nilizani wa maana, kumbe hakuna wale oso wa jana. Mara ya kwanza kumwona eti wa maana, kumbe hakuna wale oso wa jana mama. Na kuna vitu unafanya unadhani rada, na kuna vitu na hapo nilipiga maana ni muda kidogo. Na kuna vitu unafanya unadhani labda nitasema una date mpaka na wana unadhani mimi unanikomoa. Yani hicho ni kipande tu kwa ufupi, ila nyimbo ya.
Bwana da, sasa unaumiza sana. Bwana mtazamaji anakaribia karibia au yaliomo bado hajafikia kuwemo. Bwana sasa tutaka tupite kama Dogo Paten mwenyewe.
Kama Dogo Paten.
Yani tusipige zile kama kweli nguvu sina.
Kwa nataka tupite kama zile.
Kweli nguvu sina. Nini nini nini. Basi kama unaniacha zile mzee, nataka tupite kama Dogo Paten mwenyewe.
Okay. Ukweli nguvu sina, pesa nazo sina, basi ukiniacha we niache kimya kimya. Sawa elimu sina, Hata kazi sina, basi nachokomba shimu hichi nachofanya. Niliuza mboga mboga mradi we ule, nilishinda na njaa watoto zangu ndo waende shule, na ukuridhika na chumba kimoja kivule. Licha ya yote ukaniona nini, ningefanya nini sasa? Ukufata nachotaka, sawa mapenzi uchizi ilinibidi mpaka sasa mimi nasema sikupendi, sikutaki, nisha move on.
Bwana, inatosha, inatosha bwana, tusimalize madini. Bwana mtazamaji, unaitwa Remi?
Naitwa Remi Dayo.
Remi Dayo.
Ya, yani jina langu yani ni rahisi tu kwamba kulitamka, kulijua. Ya, yani sikutaka kuwa na mambo mengi sana ya Remi Dayo.
Bwana anaitwa Remi Dayo bwana, ameumiza kama anavyoumiza bwana mkubwa Dogo Paten. Bwana ni msanii chipskizi ambaye anatamani kama kila ambacho anakifanya Dogo Paten, Remi Dayo afanye zaidi au afanye kama vile ambavyo anafanya bwana mkubwa Dogo Paten. Bwana, je, kuna watu washae kukutanisha au ye mwenyewe Dogo Paten anajua kwamba kuna mtu ambaye anafanya mziki kama unaofanya yeye?
Yani kwenye hilo jambo sijafahamu kutokana yeye yuko mbali na mimi. Ya, ila naamini labda siku akiona labda video zangu akikutana na mimi na imani kuna msaada ambao nitaupata au kuna hatua ambayo nitaivuka kutokana labda ataona labda anaheshimu anachokifanya. Ya, kwa naamini hivyo, ila sijawahi kukutana naye wala yani connection yoyote kuhusu yeye. Ya.
Na unahisi ukikutana naye ni nini ambacho utaweza kutamani kuongea naye? Kwa mfano akaona hii interview bwana akakutafuta, unahisi ni kitu gani ambacho utakihitaji kutoka kwake?
Yaani kitu cha kwanza ambacho nitahitaji moja kwa moja, yani sisemi kwamba kama yani sisemi kwamba nitamwomba labda anisaidie yeye moja kwa moja, na imani mwenyewe na uongozi wake, ila natamani alipoanzia yeye aweze labda kunisogeza alipoanzia yeye, yani namaanisha moja kwa moja kwa manager Badloso.
Manager wake.
Yani manager wake wa mara ya kwanza yani kabisa alipoanzia kwenye muziki wa Singeli. Kwa natamani na mimi siku moja nifike pale niweze kusogea taratibu, maana moja kwa moja yeye hawezi kunisaidia, mwenyewe na uongozi wake pale. Ya, kwa hiyo yani yeye ni mkubwa kwa sasa hivi, ila hawezi akanichukua moja kwa moja na kunisaidia labda nafanya kama yeye, hapana. Inabidi anichukue au aweze kuongea na uongozi fulani hata wa ngazi ya chini niweze kufika, ili siku moja niweze kufika juu kama yeye alipokuwa yeye. Ya.
Na ni kitu gani ambacho sasa hivi unahitaji kutoka kwa watu ambao unahisi watakuwa msaada kwako mara baada ya kuiona hii video mtandaoni kwako? Unahisi ni kitu gani ambacho utahitaji kutoka kwao? Ni msaada gani ambao unahitaji sasa hivi, yani wa kuanzia kutoka kwa watu ambao wanakutazama?
Yaani msaada ambao unahitaji sasa hivi na ambao ndo msaada ambao utasababisha mimi nifike mbali. Natamani nipate manager. Mimi na kipaji na ninajiamini na nina uwezo. Kwa hiyo nikipata manager nadhani mambo yote yatakuwa fresh kwa sababu nina kipaji, yani najiamini. Kwa hiyo nikipata manager au nikakutana na watu ambao wanapenda kitu ambacho nafanya, waweze kunisaidia namna fulani, na imani nitafanya vizuri na nitafika mbali. Yeah.
Kwa namba za simu ambazo labda mtu anataka kukucheki labda atakupataje, au kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kwa jina gani?
Kwenye mitandao ya kijamii TikTok napatikana kama Remi Dayo, Facebook Remi Dayo, ukija YouTube Remi Dayo, ukija Instagram Remi Dayo. Ndio mitandao ambayo nimefungua. Namba zangu za simu, namba yangu ya Airtel 06 82 92 33 12. Alafu kuna namba yangu ya Halotel 06 28 98 48 21. Hizo namba zangu zote na yani napatikana muda wote, WhatsApp napatikana. Na pia kwenye mitandao napatikana, hasa TikTok ndo napenda kutumia. Kwa mimi nikipata mdhamini au manager aweze kunipush mahali fulani, na imani matunda tu yatatokea mbeleni, kwa sababu naamini Mungu atabariki, yani atabariki kipaji, kwa sababu mimi naamini. Ya, licha kukutana na Dogo Paten, ila nikutana na watu wengine, na imani na yeye kuna siku moja nitakutana naye tu. Ya.
Nyimbo gani ya Dogo Paten unaikubali sana?
Nakubali kama nyimbo tatu hivi.
Moja kali.
Moja kali.
Ambayo hata hiyo hata ukiamshwa usingizini bwana unaimba mwanzo mwisho na inakukonga moyo sana. Dogo aliumiza.
Aliumiza.
Kuna nyimbo fulani hivi imetoka tu hizi juzi juzi, yani naamini imenigusa hata kwenye maisha yangu. Inaitwa Mzembe. Yeah.
Mtuondoke nayo tukiwa tunamalizia.
Pengine nilikukosea ndo maana ukanuna, ila sikufichi mimi najihisi vibaya. Na kama nilikukosea si bora ungesema, huenda leo yasingetokea haya. Si vyema kupelekeshana kama wagambo, sawa mwenzangu komando. Vipi utamwa samaki alafu ndoano haina chambo, haina chambo. Mi mzembe, mwenzenu mzembe. Ya, inaitwa Mzembe.
Bwana, neno lako la mwisho kwa Watanzania tukiwa tunamaliza.
Neno langu la mwisho kwa Watanzania, waweze kusapoti vipaji. Vipaji viko vingi mtaani. Sema ni vile tu labda mtu anapoona kipaji anaamua tu kukipuzia, ila natamani vipaji vingi viko mtaani. Kuna mabraza ambao wana uwezo na wana uwezo wa kutusaidia, lakini wanaamua tu kutukalia kimya na kuacha tuteseke. Vipaji vipo jamani. Naombeni sana mabraza, yani watu wengi kwa ujumla waweze kuwekeza kwenye muziki wetu. Vipaji vipo, tuweze kufika mbali na sisi.
Bwana anaitwa Dogo Emi.
Naitwa Remi Dayo.
Remi Dayo. Bwana anaitwa ndugu yangu Remi Dayo, ana miondoko kama ya Dogo Paten. Siku moja anatamani akutane na Dogo Paten kwa kile ambacho anakifanya. Ni mmoja kati ya, naweza nikasema ni role model wake kwenye Singeli, anaokubali vibaya mno, na umetoka kusikia kile ambacho bwana anaimba kinafanana fanana na Dogo Paten. Bwana, kwa wewe ambaye unajua unaweza kumkutanisha bwana Remi Dayo.
Remi Dayo, Remi Dayo.
Kama wewe ambao unajua unaweza kumkutanisha Remi Dayo na Dogo Paten, unapoiona video hii bwana, share mpaka imfikie. Tunahitaji bwana, alipofika Dogo Paten, jamani anatamani, ni moja kati ya ndoto zake kubwa akutane na Dogo Paten. Wewe unaweza kuona jambo la kawaida, lakini kijana bwana akikutana naye tu bwana, kila kitu kimeisha, si ndio mzangu?
Ya, Yani naamini hivyo.
Unaamini hivyo? Kwamba ukikutana naye kila kitu kimeisha.
Yani kila kitu kimeisha, labda yeye ndo amue hivyo. Ila naamini nikikutana naye kila kitu kimeisha.
Kila kitu kimeisha.
Ya, kila kitu kimeisha.
Bwana Dogo Paten, huko uliko bwana, kuna kijana bwana, kuna kopi yako tunayo mtaani huko bwana, uje uichukue uipeleke mjini bwana. Bwana, shukrani sana mzangu.
Okay, asante.
Pamoja. Bwana anaitwa Dogo Remi kama sijakosea, Remi Dayo ni kijana ambaye anafanya poa kwenye Singeli, anakuja, naweza nikasema upcoming artist ambaye anakuja vizuri kwenye mziki wa Singeli. Bwana Dogo Paten, kokote ulipo tunakuita bwana, kijana kama ulivyoinuka uinue pia na wengine ambao wanatamani kwa, kama itakuwa ni baraka pia kwako kama msanii. Bwana, nikushukuru sana mtazamaji ambaye wewe ambaye umekutana na video hii mtandaoni. Majina yangu ni yale yale, naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Nyuma ya kamera mtaalam Fazo amehakikisha unanipata kwa usikivu ulio mzuri kabisa na kwa picha angavu na sauti iliyotulia kwa viwango vya kimataifa. Kutoka hapa sina la ziada, nikuage na nikutakia usiku mwema na siku njema. Bye bye.